Sababu kuna
Wewe bana, PTV ni nini tunasumbuana?
clip ambayo
Una uhakika yale ni mahaba? Una uhakika yale ni mahaba?
Kwamba kukutana na mwanaume ambaye pua katoboa, masikio katoboa, alafu maisha hajatoboa, haya ni matumizi mabaya ya matobo.
sauti bwana mrembo, mambo vipi?
Poa, niambie.
Eh bwana, fresh kabisa. Umependeza.
Nimependeza nani? Acha unafiki.
Bwana, tumekutafuta leo binti Kigoma bwana, tuzungumzie issue ya Pacha Mondi. Bila shaka siku chache zimepita, kumekuwa kuna jamaa ambaye amekuwa akijifananisha na mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao. Yule Pacha Mondi bila shaka umeona.
Watanzania wakubali tu yule jamaa anafanana na Diamond.
Eh?
Hivyo tu. Hivyo, sema hivyo yani anafanana na Diamond.
Kitu gani ambacho ulikiona na ukakompea kabisa kama kweli jamaa Mondi kabisa huyu?
Kitu cha kwanza kuona kama anafanana na Diamond ni vidole. Yaani vidole jamani ni Mondi, ni Baba Tifa mtupu yule kaka. Yaani mtupu unaweza ukajichanganya.
Hii inaonyesha kwamba ulimchunguza sana. Wewe vidole ulivionaje vya Pacha Mondi?
Kwani wewe vidole uvioni bana? Kama hivi tunavyoongea vidole vangu uvioni? Kama vidole vangu vinafanana na Rihanna na Nicki Minaj si unaviona? Akifanya hivi tu unaona hivi ni vidole vinafanana na Diamond. Hivyo.
Watu mitandaoni wanakuambia Pacha Mondi yule jamaa kama anazingua hivi, kwa sababu the way anavyoweka ule mdomo wake jamaa kama anazingua hivi, wengine wanakuambia jamaa kama comedy hivi. Hii ina ukweli ndani yake ama tu ni mashabiki tu wanaamua kuzingua mitandaoni?
Mwisho wa siku bwana, ukitaka ufanye kitu, ukiwasikiliza mashabiki wana mambo mengi, wengine wamejaa wivu, wengine wamejaa hiana. Kuna mtu anatamani afanane na Diamond, mwenye jina, mwenye nyota yake, yani umeosha kwanza nyota. Kufanana mtu mkubwa sio kitu rahisi. Kuna watu wanatamani wafanane na Diamond hata nyusi. Hata yani ile kucheka, yani acheke kama Diamond. Sasa yule akapata chasi yake mwenye amekuwa na domo, japo wanamwambia ni domo kubwa, ni wivu. Anafanana na Diamond yule jamaa. Hivyo yani, kuna mtu wewe, mimi sasa hivi kuna mtu ananipigia sijui yuko mkoa gani huko. Dada, naomba unisaidie mimi nafanana na Morrison. Umeona? Yaani mtu anatamani tu amjue anafanana na Morrison. Umevielewa hivyo vitu? Mtu anatamani yani mtu kishaona amejulikana na watu. Yaani mfano Diamond, Morrison. Hapo wewe akakufananisha naye, Mungu una kitu. Sawa? Wasimbanie hata kidogo kila alichonacho cha kufanana na Diamond, wamkubali tu. Jamani anafanana na Diamond, sio kufanana mpaka iwe kama picha wametoa kopi, wametoa kopi. Unaona kwa mfano mimi inafanana na jezi ya Simba, lakini sio ya Simba. Umeona? Lakini unaona hii jezi wanavaaga kule Simba akiwa anacheza? Hapana. Kwa kitu yani ni kitu kinachoendana na kitu fulani. Kwa yule jamaa yani kiufupi tu anafanana na Diamond. Ukimwangalia midomo, ongea yake na vile anavyobinua midomo, sio kwamba anabinua kwa kutaka, ndo anavyoongea. Sema watazamaji wanasema anazingua sana mama, sijui wengine wanamtukania hata mama yake, ni wivu. Unamtukania mama yake kisa amesema anafanana na Diamond, na sio yeye, ni watu wanaomfananisha na Diamond.
Kumbe sio yeye.
Sio yeye anayejifananisha, watu ndio walianza kumwambia ama anafanana na Diamond, akienda sehemu Mondi kama watoto nyumbani kwao unakuta wanajaa wanaenda kuangalia Diamond. Kwa watu ndio walimfananisha na Diamond, akasema kumbe Diamond. Na vile ni shabiki wa Diamond. Na yeye akaingizia umo umo, unajua hakuna asiyependa kuwa maarufu, wallahi nakwambia. Mashabiki wajue hivyo, watoto waga wanamshabikia Mondi Mondi, wanakuja hadi nyumbani wanajaa. Mwisho wa siku bwana, kaa karibu na Walidi unukie. Hivyo yani hata ungefanana na Diamond ungejitoa muhanga tu. Hivyo.
Watu wanakwambia Pacha Mondi ameamua kujitokeza kwa sasa kwa sababu Diamond sasa hivi ni mwanamuziki pekee Tanzania ambaye anahiti sana na anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ndio maana sasa hivi Pacha Mondi kaamua kujitokeza kwa sasa, yani kama kaibuka tu, katoka kama usingizini, kalipuka hivi.
Ajagi. Atajua mwenyewe, lakini mwisho wa siku mimi nasema ndio ni kweli anaviashiria kwamba anafanana na Diamond. Mpaka baba yake na Diamond aliona kwenye picha tu akashtuka. Wewe hivyo yani.
Eh? Watu wanakwambia kujifananisha na Diamond Platnumz kwa sababu ameshakuwa maarufu sana. Angekuwa hayuko maarufu kweli watu wangejitokeza na kusema bwana mimi nimefanana na wewe Mondi Simba.
Yaani ataanzaje sasa? Yaani wewe kama mtu kwanza huenda singemfahamu, angefahamu. Yaani mimi mwenyewe hapa huenda nafanana na watu kibao. Ila siwezi kumjua kama ninafanana na fulani wakati mimi sio maarufu, simjui, simfahamu. Unaona? Kwa hiyo lazima Diamond si star. Akipita sehemu Diamond. Sio yeye jamani, ila anafanana na Diamond, kaka unafanana na Diamond hivyo.
Kwa sababu Diamond tayari ni nyota inang'aa, inaonekana, yani katika vile vinyota vidogo vidogo, na sisi tukiwemo akina sisi, kuna cha Diamond kinakuja hivi hivyo yani kinyota kikija hivi lazima kinaonekana kile kikina sisi tu wa kina dokoa dokoa tunakuja nyuma nyuma hivi tunawaka. Mimi mwenyewe ni nyota, mwisho wa siku umeona pale nimepita binti Kigoma, binti Kigoma, mpaka nikaamua kufunika sura. Mwisho wa siku na watakuja wanaofanana mimi.
Inasemekana Pacha Mondi baada ya kujitokeza warembo wengi sana sasa hivi mmeshaanza kumsumbua Instagram kwenye DM, mna vimessage mna DM Pacha Mondi huko.
Hatuwezi.
Mnamsumbua sana, simu yake kama inajaa vimessage muda mwingi sana. Hii ina ukweli ndani yake ama tu ni maneno ya watu ambao wameamua kidogo kuongeza chumvi hapa?
Mimi sijui kama kuna warembo wanajaa, ila mimi sijajaa kwenye simu ya Pacha Mondi. Mwisho wa siku kuna kitu natamani nikiongee, ila akaniambia binti Kigoma, ngoja kwanza twende swali nyingine, ila mimi siwezi kumshobokea mwanaume hasa eti ni stani nini.
Kwa nini ushobokee watu maarufu kama kina Diamond Platnumz, kama hivyo kina Pacha Mondi ameshaibuka kwa sasa? Wewe unapenda wanaume wa aina gani ambao hawana majina kabisa ama inakuwaje hapa? Kwa sababu watazamaji wako pale wangependa kufahamu.
Mtu mwenye mapenzi ya kweli huwezi kumjua. Unaweza ukampata star ana mapenzi ya kweli, ukampata wa mtaani, kumbe yule naye anataka kuwa star kupitia wewe. Hivyo yani, hivyo mwisho wa siku mimi nasema sijajua mimi napenda mwanaume wa aina gani. Yeye kumuiga Diamond atakivaa hiki na yeye anavaa hiyo ataumia sana. Alafu mashabiki wa Diamond tutamchukia. Mimi naweza nikawa rafiki yake au namna gani vipi, kalikwenda kalirudi, mambo yale mambo haya. Lakini mwisho wa siku mimi ni shabiki wa Diamond, damu damu. Yaani ile damu damu, unajua ukinichanja hapa mimi damu yangu utakuta imeandika Diamond Platnumz, Diamond Platnumz. Japo kina Harmonize na washabikia, kina Alikiba na washabikia. Ila mwisho wa siku kipenda roho ula nyama mbichi jamani, Diamond mimi namkubali. Sawa, anaimba, kuna muda anaimba utopolo. Mtu na mimi waga nikiamua kumuongelea mtu akifanya kitu ambacho sijakielewa, na Diamond huwa namuongelea, lakini nabaki kuwa shabiki yake. Siwezi kusema mimi Diamond eti simkubali, sijui nini Harmonize simkubali, eti Alikiba simkubali, next. Kwa mfano mimi wasanii wote wanaotoka Kigoma kina Baba Levo kina nani na wakubali, ila Diamond nambari 1. Hiyo inabaki kuwa hivyo. Mimi sinaga ushabiki wa mbuzi wa nini, ila Diamond namkubali. Kwanza anajituma, vijana wengi tunajituma, yani tunajifunza kupitia yeye. Mimi najua hata wewe unamkubali Diamond. Unakataa? Ah, wewe sio kisa mwandishi wa habari, sema kweli unamkubali Diamond umkubali?
Diamond baba lao.
Baba lao Simba, Baba Tifa, Baba Dilani, Baba Dailani, Baba Junior, unamkubali umkubali?
Simba Dangote sasa hivi kapata pacha wake. Unadhani Diamond kitu gani ambacho anaweza kumwambia huyu pacha wake baada ya kuona mitandaoni, japo Mondi mpaka sasa hajatoa kauli yoyote kuhusu huyu pacha?
Sio lazima, na Diamond huwezi kumlazimisha fanye kitu. Yeye moyo wake utakavyosema, ngoja nimtafute huyu, hata nipige naye picha. Mimi Diamond, sehemu popote ulipo jamani, yule jamaa unafana naye. Siku akija Madale au Wasafi, piga naye hata picha moja, ila siku hiyo najua watampeleka ICU. Sababu anasema siku nikipiga picha na Diamond, hey, dunia nzima itajua. Halafu furaha yangu niliyokuwa nayo sidhani kama nitapona siku hiyo. Kwa hiyo jamaa mwenyewe anamkubali Diamond na ana enjoy wanavyomfananisha na Diamond hivyo yani.
Unadhani kwa sasa hivi jamaa akaamua kujitokeza kwamba kafanana na Diamond Platnumz, kunaweza ukampa manufaa kweli baada ya kujitokeza kusema kwamba amefanana na Monde? Kuna manufaa yote anaweza kuyapata kwa sasa?
Manufaa ni makubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu wanamtafuta, wanatamani wafanye naye kazi. Mimi wananitafuta mimi, wanakuja DM yangu. Kuna watu hawajui WhatsApp yake au Instagram yake, sababu Instagram zake zimekuwa nyingi sana, nyingi. Watu wamefungua Instagram.
Watu wanakwambia vijana wengi wanajifananisha na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa nini hawajitokezi kujifananisha na Alikiba, Harmonize, Konde Boy, Rayvanny, Vanny Boy? Kwa nini wanakimbilia kwa Diamond Platnumz?
Kwanza ukisema Konde Boy washajifananisha kibao, mpaka mimi yule Harmonize kanitafuta kanilipa hela nikamuongezea kiki. Hivyo sasa kwa Watanzania wasiojua kwamba mimi nisimjue Diamond niende kukutana na Harmonize, hiyo kitu haipo. Mimi nilishika mkwanja, kaunti yangu ikasoma. Hakunilipa hela nyingi lakini nilisoma tena ikawa kiki moja na ikabutuka. Tofauti na walivyokuwa wanaitaka wenyewe, walitaka tukae tunalambana kila muda mitandaoni tunalambana, nikamwambia wewe mimi nawapa kiki moja. Unapigwa na ita trend. Ikaenda kwa Harmonize washajifanya, kuna Hamo Rapa, Hamo Senti, Hamo Junior. Wengi tu wamejifananisha naye, umeona?
Kwa hivyo sema tu ndo vile hawatrendishi. Mtu ukishajifananisha naye kuja akukubali akuite, unaona yule alijifananisha na Wema alifika wapi? Kimya. Sababu Wema hakumuita akakutana naye. Hivyo wanakujaga wengi tu wanapotea hivyo. Alikiba wenyewe washakuja. Washakuja tu wengi, Alikiba akajifananisha naye. Sema muda mwingine mnawazimia data. Hivyo yani. Pacha Mondi mwenyewe unafikiri alianza leo? Nitafute siku nyingine nitakupa habari.
Kwa sababu
Pia wewe bana, PTV ni nini tunasumbuana?
Kuna clip ambayo
Una uhakika yale ni mahaba? Una uhakika yale ni mahaba?
Kwamba kukutana na mwanaume ambaye pua katoboa, masikio katoboa, alafu maisha hajatoboa. Haya ni matumizi mabaya ya matobo. Umenielewa sijui? Yaani unatoboa toboa tu bila mpangilio. Sasa ndio hiyo unatoboa toboa alafu maisha utoboi, mwisho wa siku watu wanakutoboa pia.